Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mwanafunzi wangu, kwa ukimya wa muda mrefu sana naomba radhi, nilikuwa niko nje kidogo ya majukumu yangu binafsi. Sasa nimeona turudi tena katika masomo. Sasa na somo ambalo tunalorudi nalo ni somo la kuita kiumbe. Na jini huyu ambaye sisi tutakayemuita ama nitakayekufunza namna ya kumwasilisha ili uwe naye anaitwa Shamthia. Shamthia ni kiumbe ambaye nitakuelekeza A to Z namna ya kumpata na kummiliki ili tu awe wako na kufanyie mambo mengi. Kwanza mwanafunzi wangu, nipende kutoa rai. Viumbe bwana ni wana mambo mengi, na katika viumbe ni sawa na kwenda kuomba kazi sehemu. Unaweza ukaenda kuomba kazi ukaambiwa nafasi zinazotakiwa hapa ni 20 tu na nyinyi muko 200. Kwa hiyo kuna mwingine atapata, mwingine atakosa. Kwa hiyo ndo kwenye kiumbe pia vivyo hivyo. Kwa hiyo inawezekana wewe ukamuita kiumbe fulani akakukataa, ukafata vile ambavyo nilivyoelekeza ajaja, basi usisite na wala kukata tamaa. Kiumbe na tabia nyingi na pia ana vipimo vingi vya kumpima yule anayemuita. Kwa hiyo unaweza ukamuita mara ya kwanza kiumbe asije, ukamuita mara ya pili kiumbe asije, ukamuita mara ya tatu na akaja. Kuna mwingine anaweza akamuita mara hiyo hiyo na akaja kiumbe. Kwa hiyo majini wapo na wanafanya kazi na ukiwaita wanawasili kama kawaida. Lakini kikubwa unachohitajika kuzingatia sharti zote za kiumbe. Unahitajika ufate namna kiumbe anavyohitaji na pia ufate kiumbe jinsi gani vitu asivyohitaji. Kwa hiyo hayo mambo yazingatie. Sasa jini huyu Shamthia ni jini mkubwa sana katika koo yake, kwa sababu kila jini ana koo yake. Mi napenda kukuelekeza hivi ili mradi uweze kujua. Kwa mfano kama mimi koo yangu ni akina Bidabida. Kwa hiyo akina Bidabida wako wengi, lakini je, akina Bidabida hawa nani kichwa cha familia? Nani kiongozi mwa familia hii ya ukoo hii? Ndio utakuta mzee Bidabida mwenye jina lake ndio kiongozi, labda amefariki. Kwa hiyo nani atakayeongoza hili jahazi? Utakuta kuna mrithi wake, mrithi wake ni fulani. Kwa hiyo ndo sawa na hawa viumbe. Kwa hiyo huyu Shamthia ni kiumbe mkubwa, ni mkongwe, umeona, ni mwanamke kikongwe ambaye yupo kwenye koo yake hii, na yeye ndio leader kwenye hii koo yake. Umeelewa? Lakini pia bwana, jini huyu ana sifa nyingi sana, hususan kwa mtu mwenye nia naye. Ikitokea mwanafunzi wangu unamuhitaji huyu kiumbe, basi jua huyu kiumbe hana sifa moja wala mbili wala tatu. Na pia kama utafata anavyohitaji, basi ni mgumu kuasili. Na ukifata sharti zake jini huyu, basi utadumu naye katika maisha yako kwa muda mrefu sana. Kuna majini wa temporary na majini permanent. Kwa mfano tuzungumzie Mukhailati. Tumeshamchambua sana Mukhailati. Miongoni mwenu hakuna asemfahamu Mukhailati. Mukhailati ni jini wa permanent ambaye huwezi kuvunja naye mkataba. Lakini kuna kiumbe anaitwa Ram. Ram ni kiumbe ambaye huwezi kuvunja naye mkataba kwa sababu ni wa permanent. Kuna kiumbe anaitwa Jabali. Jabali ni kiumbe wa temporary ambaye sha sha nipe nikupe, una uwezo kuvunja naye mkataba. Umeona? Lakini pia kuna kiumbe anaitwa Sharifu. Huyu kiumbe una uwezo wa kuvunja naye mkataba. Umeona? Kwa hiyo kuna kiumbe ambaye ni wengi wengi, akina Moran unaweza kuvunja naye mkataba. Kwa hiyo majini ni wengi sana sana, na majini idadi yao ni kubwa sana. Kwa hiyo leo nimeamua nikupe sifa na njia namna gani ya kumwasilisha kiumbe huyu tunayemuita Shamthia. Lakini tuangalie sifa zake huyu jini kwamba je, huyu kiumbe Shamthia ana sifa gani? Kwa sababu kila kitu kina sifa zake hapa duniani. Aidha mathalani ni wewe hapo ambaye una sifa zako.
Una spesifiki zako ambazo kwamba Abrahmani, Shaabani, John, Joseph, kwamba huyu bwana ana sifa 1, 2, 3. Kwa hiyo hata huyu kiumbe wetu ambaye jini Shamsia naye ana sifa zake. Je, jini Shamsia ana sifa gani katika ulimwengu? Ana faida gani? Maana unaweza ukalibeba jitu ama jini kumbe halina faida yoyote. Ana sifa kuu kama 5 au 6 hivi. Sifa ya kwanza, kukupa pesa atakazokupangia yeye. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiumbe huyu Shamsia lakini akakupangia kiwango cha kumiliki pesa. Kwa hiyo kama kiwango cha chini mathalani tuseme bwana mimi naweza nikamiliki milioni 100, lakini Shamsia asikupangie ile pesa milioni 100, huwezi kuipata. Umeelewa sijui hapo. Kwa hiyo atakwambia mimi nitakupa uwezo wangu wewe wa kukupa ni milioni 50, kwa kutegemea na yeye anavyopanga. Umeelewa? Lakini sifa ya pili, kukupa kinga dhidi ya wabaya wako. Wengi tulio wengi tuna security guard, tuna nani na nani, lakini hatuna ulinzi wa kutosha kwenye mali zetu. Mali utakuta vyombo vinapata ajali kama ni vyombo vya barabarani, mambo kukamatwa kamatwa na maaskari, jambo kidogo, mambo hivi, udhibiti wa pesa zako hakuna, pesa zinafujwa, pesa unatumia matumizi makubwa. Kwa hiyo huyu kiumbe wako atakuwa anakupa hizo kinga, kuingiliwa na majambazi, walanguzi, wakola. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya uwezo wako, lakini huyu kiumbe atakuwa na uwezo wa kukupa hayo yote kwa uwezo wa nani? Lakini kwa uwezo wa aliyeumba mbingu na ardhi. Jambo la tatu na faida yake, kukupa cheo unachostahiki. Kila mmoja ana cheo chake. Mfano kama mimi, ukinitoa nje ya kazi yangu, yani nje ya utabibu, mimi nina cheo changu binafsi, nina maisha yangu binafsi, nina miundombinu yangu binafsi, nina biashara zangu binafsi. Umeona, hiko ni cheo changu ambacho ninachostahiki kupatiwa, kwamba Babu Bidabida hata ikitokea ameacha kufanya tiba, basi ana mradi 1, 2, 3. Umeona? Kwa hiyo tiba tunafanya kwa kutokea for fun, tunafanya kwa kutegemea ni mirathi tumerithi. Umeona, wazazi wetu wengine hawajaacha urithi wa kitu chochote isipokuwa ni tiba. Kwa hiyo tunailisi na kuienzi na kuenzi na kuenzi. Umeona, lakini ingekuwa mtu mwingine angesema mimi bwana tiba ni kitu gani bwana? Umeona, anaachana nacho kwa sababu unaonekana ni mchawi, unaonekana nini, unaonekana. Kwa hiyo ni mambo mengi sana. Kwa hiyo jambo lingine kabisa mwanafunzi wangu, kwenye hiki cheo cha kustahiki, Mungu amekupangia cheo fulani, lakini kwa kutokana na husda za kibinadamu akakucheleweshea kukupatia, kwa sababu Mungu anasema ukiniomba shari nitakupa zaidi kuliko heri. Kwa nini? Kwa sababu apate watu wa kwenda kuwachoma kesho. Kwa hiyo sasa, mwanafunzi wangu, kuna watu wanakuombea shari ili wasikupe. Sasa kwa kutokana na sapoti adjust, pindi utakapoenda kununua gari mathalani, labda showroom umeagiza kutoka Japan au sehemu fulani, umeona lazima uletewe gari ina jeki, ina spare tairi. Umeona vile vitu vitakusaidia baadaye. Gari usiamini, gari ni mpya lakini inaweza ikakatika tairi hapa, inaweza ikapata pancha, inaweza ukapata hivi. Sasa umepata pancha, je, utainyanyua vipi? Ndio kuna jeki unainyanyua. Umeona, ni vitu kama hivyo ambavyo unavyopaswa wewe kufikiri, mwanafunzi wangu, vitu ambavyo unavyopaswa wewe kuwa navyo katika akili. Kwa hiyo ndio sawa na hii dunia, tupo na tunaendelea kuwepo, tunafanya kazi tupate adjust, lakini kuna kitu ambacho Mission Town lazima tufanye ili mradi maisha yafanyaje yaende. Kwa hiyo support ni nini? Shamsia atakuwa jeki ya kukufanya ufike na kutimiza malengo yako kwa nguvu za Mungu. Umeelewa hapo? Kwa hiyo na imani ukituliza kichwa utakuwa umenielewa. Kitu kingine, kitu ambacho unachotaka kukijua, kitu cha nne ni mvuto wa biashara. Sisi tulio wengi tunafanya biashara, ni wamachinga, wafanya biashara wadogo wakubwa, wajasiriamali, lakini biashara ni ngumu. Wateja wapo, sio kama hawapo. Sasa kwa nini mwenzako anauza jirani yako, wewe kwa nini usiuze? Una changamoto gani? Una shida gani? Ujue kabisa kuna support unahitajika uwe nayo. Sasa ukiwa na Shamsia Hayo mambo utayasahau kabisa. Yaani mauzo kwako yatakuwa jambo la kawaida. Ndio hali ngumu, we tangu uzaliwe si unaisikia tu hali ngumu, hali ngumu, lakini watu wanajenga magorofa, wananunua majumba makali, wanatengeneza vitu, wanajenga majumba, wananunua vipando vikali, wanafanya miundombinu kila siku magari. Leo hii tupo Tanzania, tuko kwenye namba A, namba E, tumetoka kwenye namba A mpaka leo namba E, watu wananunua tu magari mengi. Sasa utasemaje hali ngumu? Kwa hiyo hii hali ngumu bwana ni kwa upande wangu na wewe tu, lakini kuna watu wanakula good life sana. Kwa hiyo sasa lazima uwe na vitu kama hivi, lakini kuna mambo ya miujiza, mambo ya magic, mambo ya kustaajabisha. Umeona kwamba kuna mtu ambaye anaweza akafanya jambo fulani, ni magic ambayo ukaona hili jambo mbona limefanyika sio la kawaida. Umeona? Kwa hiyo kwamba huyu Shamthia ana uwezo wa kukufanyia hayo mambo. Mtu fulani bwana sijui ana mapepo lakini umefanya hivi, ana mashetani anapandisha, anapiga makelele, anafanya nini, lakini mtu umemshika sehemu zake za siri hazionekani, umemfanya hivi, umeona maajabu, ni this is magic. Kwa hiyo sasa mwanafunzi wangu huyu Shamsia hayo mambo yote anaweza kuyafanya, mambo ya miujiza, mambo ya kufanya vitu. Kuna watu wanapatiwa vipawa kutoka kwa Mungu. Hawa viumbe wapo ambao wanaingia katika miili ya binadamu ambayo waweze kufanikisha jambo fulani. Umeona? Kwa hiyo sasa kama wewe huna ule uwezo, kuna namna ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kuwa nao ule uwezo. Umeona? Kwa hiyo ni kumiliki baadhi ya viumbe kama huyu Shamthia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo leo nitakuelekeza namna ambavyo sifa zake kama hizi, spesifiki zake na namna mbalimbali ya jini Shamsia, jinsi ya kumuita na kummiliki pia. Umeelewa? Hapo na imani umeona namna anavyoweza kukufanyia kazi huyo kiumbe. Sasa tuangalie namna gani ambavyo ya kumuita huyu kiumbe wetu jini Shamthia. Nitawezaje mimi kumuita? Nitawezaje mimi kuwa naye? Kitu kikubwa nisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu mimi nakufungulia upeo na kufungulia njia na kushika mkono na kupa connection. Kwa hiyo sasa kama nakupa connection inapaswa utulize akili. Kwa hiyo kitu cha kwanza namna ya kumuita huyu jini ili aweze kuwasili na uwe naye sasa, inahitajika kwanza uwe msafi. Hakikisha uwe msafi. Hiyo ni principle standard 1. Kwa hiyo unahitajika uwe msafi wa mwili, mavazi, roho, nafsi. Umeelewa bwana? Kama ni mtu wa ibada unahitajika ufanye sana ibada, wa kumcha Mungu ufanye sana kumcha Mungu, kwa sababu huyu kiumbe anapenda sana mtu anayemcha Mungu, anampenda sana mtu ambaye anayemuogopa Mungu. Umeelewa bwana? Kuna watu wanajiita miungu watu leo, kuna watu wanajiita wao ni gods. Kwa hiyo sasa hawa watu hawapaswi kabisa kuwa na kiumbe kama huyu, kwa sababu watakuwa wametoka kwenye sifa za kibinadamu, wanajiita miungu watu, kwa hiyo watapata rana. Kwa hiyo sasa mwanafunzi wangu huyu kiumbe yeye hamaindishi hizo habari kabisa. Lakini namna ambayo unaopaswa kuifanya ya pili, principle ya pili kabisa, kwanza unahitajika uwe mtu wa kujiepusha na makundi, ni yale magenge ya wauni, masela, matusi na nini, kutukana. Kiumbe hapendi kukaa kwenye riadha yake, namna ya kukaa riadha, alafu leo hii wewe unatukana mitusi mikubwa mikubwa, unaangalia video za ngono, umeona bwana, unafanya usherati ambao hauhitajiki. Hapendi kabisa huyu kiumbe haya mambo. Kwa hiyo na jambo ambalo unalopaswa kulizingatia kabisa, umshikamane Mungu, yani umshikamane Mungu, uwe mcha Mungu ndio uweze kummiliki huyu kiumbe wako, na kujizuia kula vitu vyenye roho, mfano nyama, samaki, dagaa, ni kitu chochote kile ambacho chenye roho na chenye sifa kinachotoka kwenye roho, mfano kama maziwa, mayai, nyama ya kuku. Umeona bwana, hivi ni vitu ambavyo hupaswi kuvila ndani ya hizi siku zako. Unahitajika ujitenge kwa muda wa siku 7 nzima, unafanya maandalizi ya siku ya mwisho ambayo ya kumuita kiumbe wako. Kwa hiyo siku 7 nzima unafanya maandalizi, unajizuia. Kama unaweza kufunga, funga. Umeelewa bwana? Funga. Kama unaweza kujizuia Kuvaa nguo safi muda wote, vaa. Nazungumzia nguo safi, yani umevaa hii, baadaye umebadilisha, umevaa ile, baadaye umebadilisha, yani kuwa msafi. Lakini kama unaweza kujizuia kuwa msafi na nguo zako hizo hizo, yani umeenda kujisaidia chooni, umenawa vizuri, umefanya hivi, umetia udhu wako safi kabisa, yani uko tohara. Umeona bwana? Na kama haujui nini maana ya tohara, basi tafadhali mwanafunzi wangu, hebu njoo ununue kitabu changu kinachoitwa Magic Book ama Furaha za Allah. Hichi kitabu nimeelezea namna gani ambavyo ya kuwa tohara. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, hivi vitu vyote ukijizuia, basi unahitajika uwe na mishumaa. Umeelewa bwana? Uwe na mishumaa kama mitano na namna ya kuchora saiko siku ya mwisho. Kwa hiyo kama ukikaa Jumamosi siku ya saba hiyo, ina maana Jumamosi ndio siku ya kwanza, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndio inakuwa siku ya saba. Kwa hiyo kama ni Ijumaa, basi unaweza kukaa Ijumaa kuamkia Jumamosi, lakini mimi nitapendekeza kabisa siku ya kukaa. Umeona bwana, nitapendekeza kabisa siku ya kukaa ni siku gani nzuri. Kwa hiyo utatenga kwamba siku gani uanze kukaa riadha yako mpaka idondokee siku hiyo ambayo mimi nitakayokutajia. Kwa hiyo kitu hicho, na ikifika hiyo siku ya mwisho, basi unahitajika uanze kwa kuswali. Umeona bwana, utaswali rakaa 4 kwa mtindo huu ambao mimi nitakao kuelekeza. Nini maana ya kuswali? Basi kama una Muislamu pembeni, muelekeze, akuelekeze namna ya kuswali. Kama we ni Mkristo atakuelekeza namna ya kusali. Umeona bwana? Na kama unajua we ni Muislamu kuswali, basi unahitajika uswali namna hii ambavyo mimi nitakavyo kuelekeza. Na kama huwezi Kiarabu, jifunze, kwa sababu hii ni lugha. Umeona, ni lugha ambayo